Topic simply inaongelea ile maamuzi yenye binadamu ama adui amekuwekea, lakini Mungu anaibadilisha ndio iendelee kusaidia maishani na endelee kuletea manufaa katika maisha. So hapa tunaona kwa Mungu ndiye judge. Mungu ndio mtu hadi watu waongelee nini maishani, wakuongelee vipi, Mungu ndio ako na the final decision. Katika kitabu cha Psalm chapter 7 verse 11 tunaona kuwa tunakumbushwa kuwa our God is a righteous God. Amen. Ndio. So najaribu kuambia nini kanisa? Mnaweza kuwa mmekosea watu, mnaweza kuwa labda mmeishi maisha mkiambiwa mmelaaniwa, umeishi maisha ukiambiwa hauwezi endelea mbele. Nataka kuambia kitu moja. Funikeni masikio kwa hiyo maneno watu wanaendelea kuambia, na muendelee kuomba mkiamini mwenye ako na the final decision ni Mungu. Amen. So kuna hii kama kuna mfano unaweza pata the medical reports. Umeenda madaktari wamekuambia uko na huu ugonjwa fulani, hautaipona. Tuangalie kuna hii the addiction hii. Unapata hauwezi acha pombe, hauwezi acha usherati, hauwezi acha nini, lakini ukiendelea kuomba na umwamini Mungu, niamini na mjue maisha yenu itakuwa sawa, na ni Mungu ndo ako na the final decision, na ni yeye atabadilisha kila kitu. Amen. Yo, hadi unaona kwa the psalmist, kwa kitabu ya Psalm, unaona venye the psalmist anasema you made my enemies defeated in front of my eyes because you ruled in my favor. Najaribu kusema nini? Mungu hapa anatueleza, ama Daudi hapo anaandika venye anamshukuru Mungu, venye Daudi alikuwa anadhani labda ndo amefika mwisho, maadui wake wataweza kumshinda maishani. Daudi labda alikuwa nadhani hii ndio mwisho wake, lakini Mungu aliweza kupindua the table na unapata akainua Daudi maishani. Amen. So this example of enemies, unapata kuna hii magonjwa, the sickness. Sickness hadi daktari aseme aje, mwenye ako na the final decision ni mmoja na ni Mungu, na yeye ndio hubadilisha hii mambo. Unaweza kuwa na magonjwa, depression, addiction, you see. So church, what I want to advise you today that soon God is going to change your situation. Biashara yako inaweza kuwa iendelee vizuri, amini Mungu, endelea kumwomba na mjue Mungu hakukuleta hii dunia ukuwe mtu wa kuchekelewa, ama kazi yako ni kulia ukisema biashara yako venye haiendi vizuri, venye marafiki wamebadilika kwako. Jua decision yake inaenda kuwa the final na itakuwa the best in your life. Amen. Ndio, pali uko saa hii sio pali utakuwa milele. Saa hii ni mahali tu Mungu anakupima, anaona bado ujue bado kuna huu adui. Adui anajaribu kufanya nini, lakini mambo yenye Mungu ameamua maishani mwako ndio the best, na uamuzi ni wako sasa. Usisikie kenye labda tuseme the relatives wako wamekwambia hii familia yenu hii haiendangi vizuri, hamwezi fanikiwa mahali hapa. Mjue hao ni binadamu tu, lakini mwenye ana maarifa yote, mwenye anajua your future is only God, na ndio unafaa muamini. Amen. So najaribu kuambia nini? The enemy ama shetani. Shetani ni mtu mdogo sana kwako. Unaona venye Mungu alituumba in his likeness and image. Unaona? Lakini shetani hakuumbwa hivyo. So what am I saying? Hadi kwa scripture unaona when Jesus after the 3 days when he rose from the dead, aliambia aje watu ametoka na ile kifungu ya kifo na ametoa hiyo power, alipewa hiyo power na Mungu na sasa anatuachia. So it's upon you. Don't be a fearful, don't always fear the enemies. Don't always shiver when someone tells you this and this is going to happen in your life. Have faith in God. Know that God is the one that is going to do great things in your life, na yeye ndo anajua future yako. Amen. So, kanisa, Leo nataka muendelee, ishini maisha ya kuomba, muamini Mungu hadi fungeni masikio kwa kinywa watu wanawaambia, mjue hawa watu wa dunia mliwapata hapa, hakuna mtu ulizaliwa naye, so no one is right kukwambia wewe venye tu unakaa wewe ni mtu uko mwisho. Hiyo maneno itaingia kwa kichwa yako, utaishingi ukijiambia venye uko chini, na unapata kwa maisha hauendelei. Unaona? So nataka muendelee kuamini Mungu. Unaangalia kwa Biblia in the Exodus, unapata Wanaisraeli waliweza kuwa mateka kwa 430 years. What am I trying to say? Unapata kuna kwa hiyo miaka 400 kuna watu walizaliwa hapo, waliishingi wakijua maisha yao ni kuteswa, wakijua maisha yao ni kuumia, wakijua maisha yao ni kufanyia watu kazi, lakini Mungu alisema kitu moja. Alisema, "I've heard your cries." Unaona? Akasema aje, I've seen the affliction of the people. Na Mungu in those after the 430 years, unaona Wanaisraeli walipata Musa na wakaweza kutoka Misri. Amen. Na unaona hawakutoka tu Misri hivyo, walitoka Misri kama the Egyptians, wale watu wa Farao waliwapatia ma gold za dhahabu, waliwapatia vitu zao za maana za kuzidhamini. Unaona? Sasa unaona nini? Mungu hakuacha watoke tu hivyo. Aliona hiyo miaka yote 400 wameishingi wakiteswa. Kwa hivyo hadi siku ya kutoka hawakutoka tu mikono tupu. Juu hadi ingekuwa kama ni kutoka mkono tupu, that's still a victory. Unaona? Lakini Mungu alisema aje? Pay back. Alisema hivi venye nimeona hii venye mmekuwa mkilia, na sasa naamua nibadilike, niwasikie na ndawapatia kenye mnaomba. Amen.
Amen.
So niko na hadithi ya mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alizaliwa akakaa tu bado akuwa mchanga, akuwa na umri wa miaka 4, mama yake akaaga dunia. So huyo mwanamke aliachwa sasa akikaa na madada zake mpaka dada yake mmoja alikuwa amezaa mtoto, akaendelea akakaa na bado huyo mtoto wa dada yake. Na unaona huyu mwanamke akilelewa, hakulelewa maisha nzuri, alikaa bila mama. Kitu ya kwanza, baba yake alikuwa polygamous. Polygamous ni hao wanaume wameoa mabibi wengi. So unapata alikuwa na madada wa kambo. Sasa ungepata dada yake, hadi dada yake bado ule wa damu, baba mmoja mama mmoja, angemwambia venye wewe huwezi kimaisha, wewe uko na sura mbaya, hakuna vile utaenda, au hakuna siku utaendelea kimaisha, utaishi maisha mbaya, unaona? Lakini huyu mwanamke hakukubali kusikia mambo yenye dada yake anamwambia. Yeye aliendelea kumwamini Mungu. Hakubishana na dada yake, yeye alimwambia tu venye tu unaendelea kusema hivi, kuna wakati wangu utafika. Huyu mwanamke akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, na baadaye akapata mume. Na tena hakupata tu mume tu hivi hivi, alipata mume ambaye ni minister wa Bwana, alipata mume ambaye ni mtu anayemjua Bwana, mume ambaye ameokoka. So unaona maisha yake ikabadilika. After hapo wakaoana, wakapata watoto, wakapata watoto 5, alafu wakaendelea tu kimaisha tu. Huyo mwanamke alikuwa anaendelea tu kumuomba Mungu. Nini ndo najaribu kuonyesha hapa kanisa ni hivi, ukiendelea kumuombanga Mungu, ukiendelea kuamini Mungu, ukiendelea kuweka maisha yako kwa Mungu na kufunika masikio yako kwenye wenzako anasema, jua kuna mambo mazuri mbele yako, jua uko na future nzuri mbele yako. Hadi saa hii labda unakaa mtoto wako hataki kwenda kanisani, hiyo ni mapito tu ya saa hii, lakini ujue ukiendelea kumwomba Mungu, ukimwamini, kenye amekuwekea huku mbele, hadi wewe utakuwa unashangaa, unasema yani siamini, lakini Mungu ni mkubwa. Amen.
Amen.
So unaweza kuwa unapitia labda mkubwa wako, tajiri wako anaku mistreat, haupewi mshahara wakati wa kutosha. Usianze kubishana na yeye, usianze kucomplain, mara ufanye kazi vibaya juu pesa haitoshi. Kenye nataka kuonyesha ni nini? Mungu anajua una exist, unaona? Mungu anaona roho yako ndani, anajua tabia yako. So we baki tu kuwe the humble one, baki The simple one, na ujue anasikia vilio yako na ataendelea kukubariki. Amen. Napomalizia, unaangalia kuna kitu inaitwa DNA ama maumbile. Mama sahii akizaa mtoto, wazazi, yani mume na mke wapate mtoto, ni rahisi kujua huyo mtoto kani wako ama si wako kweli. Utaangalia labda macho inafanana, mkono inafanana, mapua. Alafu kitu moja katika DNA si sura pekee inaendanga, unaona? Hii tabia za wazazi ujue bado unaendeleaga kuipitisha kwa generation, unaona? Tabia yenye wazazi walikuwa nayo ndio inapita. The attitude kaya huyu mzazi, labda kai family line ilikuwa na addiction, inapita. So in the scripture, huyu Isaac mke wake alikuwa Rebecca. Rebecca alikuwa mwanamke mjanja, alikuwa mwanamke angedanganya bwana yake, alikuwa mwanamke ambaye alikuwa ana manipulate watoto wake. Unaona, mpaka baadaye alikuja akamshauri Jacob aje, enda ubadilishe na uchukue mali ya ndugu yako, mali yenye ndugu yako alikuwa achiwe uchukue. So unaona Rebecca alipitisha hiyo tabia kwa Yakobo, unaona? So lakini Jacob one day the angel ama Mungu siku moja aliona hii ni kitu ya muhimu. Aliona, nimeona venye family line yenu imekuwa, nimeona venye umekuwa ukipitia maishani. Mungu akaona mwisho wake umefika. Yakobo alikubali makosa yake, akakubali kurekebishwa, na unapata hapo ndo alipata Yusufu. Yusufu kwa Biblia hakuna mahali popote Yusufu ameonyeshwa ni Joseph. Hakuna mahali popote kwa Biblia unaona ni mtu ako na makosa. Unaona? What am I trying to say? Hii family line yako inaweza kuwa ni labda unasikianga labda nyanya yako alikuwa mchawi, labda wazazi wako walikuwa walevi. So unaona hadi wewe ukiendelea tu kuzaa unapitisha hii sickness ama unapitisha hii tabia in your family line. Kenye nataka kuambia kanisa, the decision iko mkononi mwako. Ujue hiyo laana hadi kama ilianzia nyuma, adui alikuwa anafanya kazi kuanzia nyuma, lakini aliamua inaishia kwako. Alikuona labda dada Rebecca, hii tabia itaishia kwako. Ndugu, hii tabia inaishia kwako. Kwa hiyo penye Mungu alirekebisha Yakobo, mpaka anaenda kurekebisha familia yenu na anaendelea kufanya mambo mazuri kwa maisha yako. Amen.
Amen.
So kanisa, leo nataka niwakumbushe kuwa our God that we worship is a God that overrules. Amen.
Hallelujah.
Yeah, everything that you have been told, every memory, hii tabia yako ujue ni kitu inaweza badilika. Hadi kama ni kitu umeifanya for 30 years, ni kitu inaweza badilika. Baraka ambayo imekungoja mbele ni baraka kuu na utabarikiwa maishani. Amen.
Amen.
Yeah, so ninapofunga sitaki kuacha nyuma yeyote. So naomba niwaombe na Mungu aendelee kuwabariki maishani. Amen.
Amen.
Yeah, so tufunge macho tuombe. Oh God, I come before you this wonderful morning. Thank you for the service, oh God. Thank you for the members, oh King of Kings, oh Father. Jehovah, you are a Christ that overrules. Your word has taught us that you overrule, oh God. You just do things that will favor us and they will be good in our lives, oh God, my Father. There are members in the church, oh God, my Father. A lot of people, almost everyone has come with different, oh God, my Father, types of prayers, oh God, my Father. The members have opened their heart, O King of Kings, and I just pray that you listen to their prayers, O God, and change their lives now and forever, O God, my Father. Continue working miracles in this church. Continue blessing the members of this church. Waendelee kuwabariki mazao, everything, O God, my Father. Thank you for everything. It is in Jesus' name I pray and believe. Amen.